الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. أيها المسلمون عباد الله، إن من أحب البقاع إلى الله عز وجل المساجد، وإن من أبغض البقاع إلى الله عز وجل الأسواق. Hakika katika yale yaliyothibiti ni kwamba maeneo yanayopendwa zaidi na Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa ardhi ni misikiti, na maeneo yanayochukiwa zaidi na Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa ardhi ni masoko. Yamethibiti haya kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika misikiti ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, zimewekewa utaratibu pamoja na nidhamu, kama ambavyo kila nyumba ya mmoja wetu ina utaratibu na ina nidhamu. Kuna mambo ukiingia katika nyumba ya mtu unatakiwa uyachunge na uyazingatie. Kadhalika katika nyumba za Allah azza wa jalla, almasajid, kuna adab zimekuja ndani ya Qur'an na nyingine katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya yote ili nyumba za Allah, misikiti, zibaki kuwa ni sehemu ya kuheshimiwa, na anayekusudia nyumba hiyo azingatie miko na utaratibu uliowekwa na sheria. Al-adabu kathiratun, adabu za misikiti ni nyingi, lakini kwa mujibu wa muda tutataja chache ambazo kwa taufiki ya Allah azza wa jalla itawezekana kuzitaja. Min al-adab, katika adabu za kuzingatiwa, istihbabu lubsi thiyabi alhasana wa istimali siwaki inda dhihabi ila almasajid, ni kupendeza kuvaa nguo nzuri, kupendeza wakati wa kwenda msikitini, pamoja na kupiga msuwaki. Kuvaa nguo iliyopendeza, kuvaa nguo nzuri, sawaan iwe ni siku ya Ijumaa au siku nyingine yoyote, madamu unakwenda msikitini, hakika inapendeza kuvaa nguo ambayo yenye heshima, yenye uzuri, kadiri ya uwezo wa kila mmoja wetu. Allah azza wa jalla ametuelekeza ndani ya Qur'an kwa kutuambia, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya bani adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kila mwendapo msikitini, sawaan mnakwenda kwa ajili ya kuswali au mnakwenda kwa ajili ya kufanya tawaf. Ilikuwa ni kawaida ya kabila fulani linaitwa Banu Amir fi zamani aljahiliya, wanapokwenda kwenye Alkaaba kwa ajili ya ibada kama vile ya tawaf, yatufuna uratan, wanafanya tawafu wakiwa bila ya nguo.
Allah azza wa jalla akalikataza hilo na akawaelekeza Waislamu wanapokwenda msikitini, sawaan uwe ni msikiti wa Al-Kaaba au msikiti wowote au sehemu yoyote ya kuswalia, iwe ni msikiti au tofauti na msikiti, kwa maana ardhi ya wazi, Muislamu anatakiwa ajipambe, na pambo linalokusudiwa ni kustiri uchi wake na pamoja na kuvaa mavazi mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yamesikika katika maneno yake aliyoyapokea Abu Dawud alayhi rahmatullahi ta'ala min hadithi Muhammad ibn Yahya ibn Hibban radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ma ala ahadikum in wajada au ma ala ahadikum in wajadtum an yattakhidha thawbaini liyawmi aljum'a siwa thawbai mihnatihi, hakuna ubaya kwa mmoja wenu, bali inapendeza kwa mmoja wenu lau atatenga nguo mbili ambazo atakuwa anavaa kwa ajili ya siku ya Ijumaa, tofauti na nguo anazozitumia siku zote akiwa kazini. Hadithi hii ni kama vile inazungumzia umuhimu wa kupendeza siku ya Ijumaa. Umuhimu huu ni wa msisitizo tu, lakini Muislam kila anapokuja msikitini kwa ajili ya swala, kwa ajili ya ibada, angalau avae nguo ambayo inaweza kuitwa nguo. Naam, sharti la kusihi sala ni satrul aura, kustiri uchi, lakini kadiri unavyopendeza anta amama Allah ndiyo bora zaidi zaidi. Swala imekosa thamani mpaka katika mavazi ambayo tunayavaa. Una uwezo wa kuvaa vizuri, una uwezo wa kujistiri stara iliyokamilika, lakini madamu tu alwajib satrul aura, mtu anasema chochote nitakachovaa. Nguo aliyolalia ndiyo nguo atakayokuja kusimama nayo mbele ya Allah azza wa jalla. Nguo iliyochafuka, na ana uwezo wa kupata nguo ambayo ni safi, hiyo hiyo chafu anakuja nayo kusimama mbele ya Allah azza wa jalla. Hakika hii si katika adabu. Inawezekana swala yako ikawa ni swala sahihi kwa sababu umekamilisha masharti, ikiwa ni pamoja na satrul aura, lakini unakwenda kusimama mbele ya Allah. Tujalie lau umepata mwaliko kwa mheshimiwa fulani wa ngazi ya chini, kwamba kesho muda fulani umealikwa uende kwenye ofisi ya mheshimiwa fulani. Katika mambo ambayo mtu anayapanga ni pamoja na aina ya mavazi atakayoyavaa siku hiyo, angalau yawe ni mavazi ambayo yana heshima katika macho yake na macho ya mheshimiwa au wengine ambao watakuwepo katika hadhira hiyo na ofisi hiyo. Sasa huu ni mwaliko tu, unakwenda mbele ya kiongozi katika viongozi wa kibinadamu. Hali inatakiwa iweje wakati unakuja kusimama mbele ya Allah azza wa jalla? Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Hii ni adabu ya kuzingatia. Pendeza kadiri ya uwezo wako, na kila unavyovaa vizuri zaidi ndiyo ishara ya kuwa una adabu nzuri zaidi ya kusimama mbele ya Allah azza wa jalla. Adabu ya pili kadhalika ya kuzingatia miongoni mwa adabu za misikitini, annahyu an hudhuri almasajid liman akala athawma au albasala au ghayrahuma, katazo la kuja msikitini kwa yule ambaye atakula kitunguu maji au kitunguu saumu au chochote kinachofanana na hivi kwenye harufu na kukera watu. Kitunguu maji na kitunguu saumu ni viungo na ni halali kuvitumia katika vyakula au mfano wa hivyo, lakini kwa harufu inayopatikana kwa yule ambaye atakula kibichi, huenda ikawakera baadhi ya wale ambao watajumuika naye katika sala. Kwa hiyo ili wasikerwe, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapiga marufuku kuja msikitini ile hali kinywa chako kinatoa harufu ya kitunguu maji au kitunguu saumu au kitunguu thaumu. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi iliyopokelewa na Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, man akala albasala wathawma walkurratha fala yaqrabanna masjidana fa inna almalaikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu adama, yoyote atakayekula kitunguu maji, kitunguu saumu au mfano wake, basi asikurubie misikiti yetu, asije msikitini. Katazo hili la kutokuja msikitini maana yake kabla ya kuja msikitini ahakikishe anasuwaki au anasafisha kinywa chake Kiasi ya kwamba akija msikitini kinywa chake kinatoa harufu nzuri. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, fa innal malaika tataadha mimma yataadha minhu banu adama, kwani hakika malaika wanakerwa na vitu ambavyo vinawakera wanadamu. Maana yake ukija msikitini ni sehemu ambayo zaidi ya wanadamu kadhalika malaika wa Allah wanakuwepo. Kwa hiyo ikiwa wanadamu wanakereka na harufu mbaya ya vitunguu maji na vitunguu saumu, tambua kwamba hata malaika wa Allah azza wa jalla ambao wanahudhuria misikitini nao utakuwa unawakera. Hivi nani aliye tayari kumkera malaika wa Allah azza wa jalla? Ikiwa kumkera huyu mwanadamu mwenye kupatia na kukosea haifai, ni vipi kumkera malaika ambaye hamuasi Allah azza wa jalla katika kile alichoamrishwa na kile alichoelekezwa? Hapa ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehimiza sunna nyingine ya kupiga mswaki kwa yule ambaye anakuja msikitini kwa ajili ya ibada. Qala alayhi salatu wassalam, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala au inda kulli wudu, lau nisingehofia uzito juu ya umma wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha au kila wanapotaka kuswali, ili uingie ndani ya swala ukiwa na harufu nzuri katika kila chako, lakini ikiwa ni pamoja na harufu nzuri inayotoka kwenye kinywa chako. Hii ni adabu ya kuzingatia. Usije msikitini ukiwa una harufu mbaya. Alichokitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni harufu ya mdomo inayosababishwa na baadhi ya vyakula. Lakini hili katazo haliishii tu kwenye harufu ya mdomo. Harufu yoyote ambayo inawakera wengine na unayo hiyo harufu na unaweza kuiepuka, iepuke. Kama umechezea vumba mkononi, utakuja kuwakera watu na harufu ya samaki, osha mkono wako, tawadha, uje uswali. Kama mwili wako Allah amekupa mtihani, unatoa harufu fulani ambapo ukioga labda harufu itakata, au hata ukioga nusu mwili harufu itakata, fanya hivyo, njoo msikitini ujumuike na wenzako, lakini usiwakere wale ambao unakuja kujumuika nao ndani ya ibada kwa jambo la maksudi, bimaana kwa jambo ambalo ulikuwa unaweza kuliepuka. Kama ni kero jambo hilo liepuke, kisha njoo msikitini uhudhurie katika ibada pamoja na waja wa Allah azza wa jalla. Kadhalika miongoni mwa adab tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, at-takbiru ila almasajidi, ni kuwahi msikitini. Kama ni kwa ajili ya sala ya faradhi, angalau uje mapema, salatul jamaa ianze ukiwa uko ndani ya msikiti. Na katika siku ambazo Mtume kahimiza zaidi sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu kuwahi misikitini ni pamoja na siku ya Ijumaa. Hakika tunapoteza fadhila nyingi sana pale ambapo khatibu ama imamu atatutangulia kuingia msikitini, sisi tukiwa bado tupo nje. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba inapokuwa siku ya Ijumaa, jalasatil malaikatu ala abwabil masajid, malaika wa Allah wanakaa kwenye milango ya misikiti siku ya Ijumaa. Fayaktubuna al-awwala fal-awwala, wanawaandika watu kwenye daftari la fadhila kwa mujibu wa muda wanaoingia misikitini. Huyu kaingia saa ya kwanza ni kana vile katoa sadaka ya ngamia, anaandikwa na malaika wa Allah katika daftari maalum. Huyu kaingia saa ya pili kama vile katoa sadaka ya ng'ombe. Huyu kaingia saa ya tatu, wa hakadha. Kadri unavyowahi unapata kikubwa, na kadri unavyochelewa unapata kidogo. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, anapoingia khatibu akapanda juu ya mimbar, malaika wa Allah azza wa jalla waliokuwa wanaandika majina kwenye hayo madaftari wanayafunga madaftari yao, na wao wanakaa msikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba ya Ijumaa. Sasa mtu wa mwisho kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye fadhila ni yule ambaye ataingia saa ya mwisho na fadhila zake ni kama vile ametoa sadaka ya yai. Huyu ni yule wa mwisho mwisho kabla khatibu hajapanda juu ya mimbar. Lakini khatibu akishapanda juu ya mimbar, utaingia msikitini li salati aljumaa, Ijumaa yako itakuwa sahihi, lakini fadhila za Ijumaa umezikosa. Sasa hii ni siku ya Ijumaa, tunachelewa katika hali ya kawaida. Siku nyingine hadith wala haraj. Alichokielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kusema kwenye hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasallam, law ya'lamu an-nasu, law watu wengelijua, ma fi safi al-awwali, fadhila zinazopatikana kwenye safu ya kwanza, au la ya'lamu an-nasu ma fi an-nida, tukianzia mwanzo wa hadithi, lau watu wengelijua fadhila zinazopatikana kwenye kuadhini, kwamba huyu ni muadhini wa msikiti, lau watu wangetambua hizo fadhila, wasafi al-awwali, na fadhila za safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu alayhi, kisha kwa kule kuwa na hamu ya kuadhini au kuswali safu ya kwanza, watu wangefika hatua ya kupigana kura, maana kila mtu angetaka safu ya kwanza na safu isingetosha, bimaana watu wangewahi na kila mtu angetaka kuadhini na utaratibu pia usingekwenda vyema. Kwa hiyo watu wangeadhini kwa kura, kwamba tunapiga kura, alasiri anaadhini nani? Anaadhini fulani. Tunapiga kura magharibi, anaadhini nani? Maana kila mmoja anataka aadhini. Kadhalika kwenye safu ya kwanza tungepiga kura kwamba alasiri inayokuja nani na nani safu ya kwanza, tunapiga kura, watakaopata ndio watakaowahi safu ya kwanza. Lakini leo inawezekana mtu amewahi msikitini vizuri, anakaa nyuma kule na mpaka inakimiwa, yani anangoja safu ya kwanza ijae, alafu yeye aanzishe safu ya pili. Kama umechelewa umechelewa, lakini umewahi kabisa na safu ya mbele iko wazi, sawa niwe ni siku ya Ijumaa au siku nyingine yoyote, kabla yako salia safu ya mbele, ung'ang'anie safu ya mbele kwa ajili ya kusubiri salatul jamaa. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau watu wengetambua fadhila katika adhan na safu ya kwanza, hawangekuwa na namna zaidi ya kupigiana kura, nani ataadhini, nani atasimama kwenye safu ya kwanza. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tuwahi msikitini ili tuweze kuidiriki safu ya kwanza. Hatujafikia hatua ya kupiga kura, lakini tuna uwezo wa kuwahi na tukaidiriki safu ya kwanza. Ni adab miongoni mwa adabu za kuzingatiwa. Wa min aladabi aidan, na miongoni mwa adabu vile vile as-sakinatu walwaqar inda dukhuli almasjid, upole na utulivu wakati wa kuingia msikitini. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kusema, idha sami'tumul iqama, mnapoisikia iqama, muadhini anaqimu, qad qamati sala, qad qamati sala. Idha sami'tumul iqamata, mnapoisikia iqama kwa ajili ya sala kusimamishwa, famshu ila salati wa alaykum as-sakina wal waqar, nendeni msikitini mkiwa na upole na utulivu. Famshu ila salati, nendeni kwenye sala, ingieni kwenye sala, wa alaykum as-sakinatu wal waqar, mkiwa na upole na utulivu. Wala tusri'u, wala msifanye haraka. Fama adraktum fasallu, rakaa mtakazo zidiriki swalini. Wama fatakum faatimu, na rakaa zitakazo kupiteni basi mtakamilisha baada ya imamu kutoa salamu. Katika sehemu ambayo tumetahiniwa ni pale unapoingia msikitini ukamkuta imamu amerukuu. Unaamini kwamba nikirukuu kabla ya imamu kuinua kichwa na mimi nitakuwa nimeidiriki rakaa. Mtu anaingia msikitini akiwa anakimbia. Tena wengine wanaingia kwa vishindo. Zaidi ya hapo, wengine kuna maneno huyasema, japo utaratibu huo umepungua. As-sakina as-sakina, mwingine anasema kwa sauti kabisa, anamkusudia imamu As-sakina as-sakina, imamu pole pole, maana nakuja. Mwingine hasemi, lakini kile kishindo tu ni kama taarifa kwa imamu kwamba imamu unakuja, usinyime fadhila za kuidiriki hiyo rakaa. Hapana, hayo ni makosa. Ingia msikitini kwa mwendo wako wa kawaida. Ulichokidiriki kwenye rakaa nne ukipata tatu utamalizia ya nne baada salami al-imam. Kwenye rakaa tatu unipata moja utamalizia mbili baada ya salamu ya imam. Lakini usiingie msikitini kwa kishindo na taharuki, usubiriwe wewe bwana mkubwa kwa kuwa umechelewa. Kuna bwana mmoja aliwahi kuharibiwa swala yake, maana alisikia watu wanapokuwa msikitini malaika wa Allah nao pia wanaingia msikitini. Maskini ndiyo mgeni, amesilimu, ameanza ibada, Anaswali siku hiyo amerukuu, akasikia mtu anaingia kwa kishindo, asakina tasakina, akasema he, malaika anaingia huyo, yule ambaye niliambiwa anakuja kuswali, malaika huyo anaingia. Kwa hiyo akainuka hivi akaangalia huyo malaika yuko wapi, angalau nimuone, sijawahi kumuona. Hapakuwa na malaika wala mjumba wake malaika. Kwa hiyo mnapokwenda msikitini kwa ajili ya sala, fa alaikumus sakinata wal waqar, jilazimuni na upole na utulivu. Rakaa utakazozipata swali, zile utakazozikosa zikamilishe. Ndio maana ili usiingie katika hii taharuki, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema njoo mapema kabisa, ikiwezekana ikama ikukute ndani ya msikiti, lakini imetokea dharura, umechelewa, basi hata unapoingia ingia pole pole. Hii ni adabu miongoni mwa adabu tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika adabu kadhalika, na adabu hii ninayoitaja wengi miongoni mwetu tumeihama, inawezekana kwa kutoijua, naamini hivyo, au mara nyingine pia kwa kughafilika nayo. Dhikru ad-du'a al-ma'thur alwarid inda adh-dhahab ila al-masjidi, kusoma dua iliyothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam wakati wa kwenda msikitini. Unatoka nyumbani kwako unakuja msikitini, hapa katikati kuna maneno unatakiwa uyaseme. Taban, unapotoka ndani ya nyumba yako unatoka kwa dua, unapoingia msikitini unaingia kwa dua, lakini kati ya utokapo na ujapo msikitini kuna dua hapa unatakiwa uisome. Ameifundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliyoipokea al-Imamu Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa inapoadhiniwa akielekea msikitini baada ya kutoka nyumbani kwake au popote alipo, miongoni mwa maneno aliyokuwa anayasema njiani akiwa anakuja msikitini ni pamoja na haya maneno yafuatayo: Allahumma ij'al fi qalbi nura, Allahumma ij'al fi qalbi nura. Nitayasoma alafu nitayarudia tena, huenda kwa wengine yatakuwa ni mageni kwa mara ya kwanza wanayasikia, na kwa wengine huenda wanayasoma na wengine kwao itakuwa ni ukumbusho. Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min khalfi nura wa min amami nura wa min fawqi nura wa min tahti nura, Allahumma a'tini nura. Hapa ni kuomba nur na hidayah na muongozo na uongofu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Maana ya dua hii, Allahumma ij'al fi qalbi nura, ewe Allah weka nuru katika moyo wangu. Wa fi lisani nura, na weka nuru katika ulimi wangu. Waj'al fi sam'i nura, na uweke nuru katika masikio yangu. Waj'al fi basari nura, na uweke nuru kadhalika katika macho yangu. Waj'al min khalfi nura, iweke nuru nyuma yangu. Wa min amami nura, na mbele yangu kadhalika nuru. Waj'al min fawqi nura, na juu yangu pia jaalia nuru. Wa min tahti nura, na chini yangu pia niwekee nuru. Kisha mwisho unamalizia Allahumma a'tini nura, ewe Allah naomba unipe nuru. Ni dua fupi, ukisoma wakati unatoka kwako mpaka unafika msikitini ni sio dakika, hata inawezekana ni chini ya dakika, lakini ni dua ambayo wengi wetu wameghafilika nayo, na ni dua ambayo ina jambo kubwa unalomuomba Allah azza wa jalla. Ihifadhi dua hii uwe unaisoma wakati unatoka kwako unakuja msikitini. Nairudia tena, Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min khalfi nura wa min amami nura waj'al min fawqi nura wa min tahti nura, Allahumma a'tini nura. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Nihitimishe na adabu tatu miongoni mwa adabu za misikiti tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa adabu alizotufundisha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tahiyatul masjid inda dukhulil masjid, kuamkia msikiti wakati wa kuingia msikitini. Na kuamkia kwenyewe ni kwa kuswali rak'atain, zinajulikana kwa jina la tahiyatul masjidi, sawaan iwe ni siku ya Ijumaa au siku nyingine yoyote, madamu ni msikitini na umeingia kabla ya swala ya faradhi, basi swali rak'atain, na kama muda ni mfupi zifupishe pia kadri ya uwezekano, kabla hujaketi hujakaa kitako. Kama muda unakutosha swali rak'atain, swali kwanza rakaa mbili kwa nia hiyo hiyo ya tahiyatul masjid. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Abu Qatada As-Sulami radhiyallahu ta'ala anhu, idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis hatta yarka rak'ataini, asikae kitako mpaka kwanza aswali rakaa mbili. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja akiwa anahutubia, akaingia bwana mmoja ndani ya msikiti akakaa chini bila ya kuswali tahiyatul masjid. Akamwambia, hapana, usikae, swali kwanza rakaa mbili walau kwa ufupi, alafu ndio ukae usikilize khutba ya Ijumaa. Hii ni adabu katika adabu za misikiti, lakini atakayeidiriki ni yule ambaye ataingia msikitini kabla iqamati sala. Lakini unapoingia baada ya swala kukimiwa, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba, inapokimiwa swala haifai kuswali swala nyingine zaidi ya swala ya faradhi. Lakini kama utaingia kabla iqama swali rak'atayn. Tayib, umeingia msikitini umeanza kuswali tahiyatul masjid, ndio uko rakaa ya kwanza, huku inakimiwa Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah. Wanasema wanachuoni, inapendeza zaidi kama ulichobakisha katika swala ni kirefu, ukate ile swala uingie kwenye swala ya faradhi. Lakini kama uko mwisho mwisho kiasi ya kwamba utatoa salamu labda uidiriki takbiratul ihram, basi malizia swala yako alafu ujiunge katika swala ya jamaa. Almuhim katika adab ni kuamkia msikiti kwa kuswali rakaataini kabla ya swala ya faradhi. Miongoni mwa adabu vile vile annahyu anil bai'i washira wa inshadi dhalla. Bwana Mtume amekataza kufanya biashara ndani ya msikiti na kutangaza vitu vilivyopotea. Havitangazwi ndani ya msikiti, na wala biashara haifanywi ndani ya msikiti. Una machungwa yako umeweka pale kona, unauza machungwa. Kwa nini? Sasa mimi Muislamu, mnajua sina kitu, hamtaki kunisaidia, wacha nifanye biashara ndani ya msikiti mnione. Haram alaik. Kwa hiyo haifai kufanya biashara ndani ya msikiti, kama ambavyo haifai kutangaza vitu vilivyopotea ndani ya msikiti. Katazo linatoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, man sami'a rajulan yanshudu dallatan, yoyote atakayemsikia mtu anatangaza kitu kilichopotea fil masjidi, ndani ya msikiti, kwamba jamani, nilikuwa natawadha pale nimeacha simu yangu, aliyeiona aje anipe hiyo simu, nilikuwa natawadha nimeacha saa yangu. Si ni jambo la kawaida, huenda baadhi yetu tunafanya. Sasa msikilize Mtume alayhi salatu wassalam anasema, unapomsikia mtu anatangaza kitu kilichopotea ndani ya msikiti, wewe sema hivi, la raddaha Allahu alayka, namuomba Allah asikurudishie hicho kitu, yani usikipate tena. Manake unapotangaza si mahala sahihi ndani ya msikiti. Kisha akasema fa innal masajida lam tubna lihadha, kwani hakika misikiti haijajengwa kwa ajili ya dhumuni hili. Hili ni katazo la kutangaza vitu vilivyopotea ndani ya msikiti. Kuhusiana na biashara, anasema alayhi salatu wassalam kwenye hadithi ya Abu Huraira kadhalika, idha raaitum man yabi'u au yabta'u fil masjidi, mkimuona anayeuza au anayenunua ndani ya msikiti, Faqulu la arbaha Allahu tijaratak, semeni hivi kumwapiza Allah asikupe faida katika biashara yako. Maana yake ndani ya msikiti si sehemu ya kufanya biashara, kadhalika ndani ya msikiti si sehemu ya kutangaza vitu vilivyopotea. Adabu ya mwisho ya kumalizia, annahyu anil khuruji min almasjid ba'da aladhan. Bwana Mtume amekataza mtu kutoka msikitini baada ya adhana. Uko ndani ya msikiti una udhu wako, imeadhiniwa, usitoke ndani ya msikiti, labda panapokuwa na dharura, unaenda kujisaidia kwa mfano, au jambo lolote mfano wa hilo, lakini imeadhiniwa, wewe unatoka msikitini kwa ajili ya mambo yako binafsi, haramu alaik. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amelikataza hilo. Imekuja katika hadithi aliyoipokea al-Imam Muslim min hadithi Abi Sha'tha qala kunna qu'udan fil masjidi ma Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Sha'tha anasema tulikuwa tumekaa msikitini tukiwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, faadhana almuadhdhinu, adhana ikaadhiniwa, muadhini akaadhini. Faqama rajulun min almasjid yamshi, akasimama mtu mmoja anatembea, bimaana anatoka msikitini baada ya kuwa adhana imesha adhiniwa. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akasema, amma dha faqad asa Aba al-Qasim, ama huyu kwa kutoka kwake hakika amemuasi baba yake Qasim ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini maana haya maneno? Maana yake ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekataza mtu kutoka msikitini baada al-adhan bila dharura. Kwa hiyo atakayetoka amemuasi Mtume alayhi salatu wasalam, amekwenda kinyume na maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, kama hakuna kinachokutoa nje ya msikiti baada al-adhan, endelea kubaki msikitini, na ni fursa kati ya adhana na iqama. Hakika ni katika nyakati nyeti, nyakati ambazo dua utakayoiomba inakubaliwa na inapokelewa na Allah azza wa jalla. Ni wakati istijaba, ni wakati wa kujibiwa dua zetu baina al-adhan wal iqama. Kwa hiyo kama adhana itakudiriki uko ndani ya msikiti, ni fursa ya kheri hiyo, itumie fursa hiyo, utumie muda huo kwa ajili ya kumwomba Allah azza wa jalla. Hizi ni baadhi ya adabu za kuzingatia tunapokuwa katika nyumba za Allah azza wa jalla. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni machache katika mengi, lakini kikubwa ni kuyazingatia pamoja na kuyafanyia kazi. Allahumma ja'alna min ahli al-bushra alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima. في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.